Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Niendelee kutoa rai kwa wakurugenzi wa halmashauri na jiji kuhakikisha vituo vya uwezeshaji vinaanzishwa katika maeneo yao kwa mujibu wa mwongozo wa uanzishaji na usimamizi wa vituo vya uwezeshaji ili kusogeza huduma za uwezeshaji karibu na wananchi. Huduma za uwezeshaji ni huduma zinazomwezesha mwananchi kuanzisha au kuendeleza shughuli za kiuchumi. Huduma hizo ni pamoja na mitaji, kwa maana kupata mikopo nafuu, kupata vifaa, mashine au mitambo na
Madhumuni yake ni kuwezesha kiuchumi wananchi wa Mbeya. Kwa nini tunakutana hapa leo na viongozi? Tunakutana na viongozi kwa sababu tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa ni kipaumbele kwa mkoa wa Mbeya. Pamoja na kuitambulisha program ni kuwasajili kwenye mfumo. Kwa hiyo tutawasajili kwenye mfumo wao na shughuli zao wanazozifanya ili kusudi baadaye tuweze kubuni program ambayo itakuwa inaendana na watu wa Mbeya. Tutakapoenda pale leo tutagundua kwamba sio watu wote wa Mbeya watakuwa pale. Watakuwa wamekuja baadhi ambao wamepata nafasi, lakini wengine watakuwa wamebaki. Kwa hiyo waratibu wetu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi watabaki na kazi ya kuendelea kuwasajili kwenye huo mfumo kwa muda wa wiki 2, alafu baadaye tutafunga hilo zoezi la kuwasajili. Kwa
Hii program ya IMASA itatusaidia sisi wafugaji ambao tayari katika kile kijiji wanafanya kazi ya usindikaji wa maziwa, lakini pia wanafanya unenepeshaji wa ng'ombe. Kwanza kabisa kuboresha ng'ombe ambao tunao, kuwalisha hao ng'ombe kisasa ili waweze kuzalisha maziwa ya kutosha, lakini pia ng'ombe wanenepe na wawe na afya. Kununua vile vitu kama madini joto, kununua madini joto, lakini kununua vyakula vya ziada, na hasa wakati wa kiangazi, maana unapozungumzia mradi na maana mwaka mzima uwe na chakula cha kutosha cha kumlisha huyo ng'ombe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.